Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba there are a lot of things ambazo zinakuwa zina happen katika maisha ya mastaa wetu Afrika, lakini pia duniani kote. E bwana, Mange Kimambi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwataki moja kwa moja Zari the Boss Lady, na hii yote ni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Zari the Boss Lady, lakini Mange Kimambi amekuwa havihitaji wala hataki kusikia kabisa vitu ambavyo amekuwa akivifanya Zari the Boss Lady, na kitu hiki hapa ndicho ambacho kinamfanya Zari the Boss Lady aweze kumwataki sana Zari the Boss Lady. So kitu ambacho ameweza kukifanya na kitu ambacho ameweza kukiongea Mange Kimambi ni kwamba aliweza kusema by the way hakuna co-parenting hapo. E bwana, anamaanisha kwamba pale kitu ambacho amekuwa kikisema Zari the Boss Lady kwamba yupo kwa ajili ya co-parenting, lakini anasema hapo hakuna co-parenting hata kidogo. Aliendelea kusema kwamba Dai anamu entertain Zari sababu yuko single tu, hana mtu wa kupiga naye kiki sasa hivi. E bwana, kitu hicho hapo ndio ameweza kusema Mange Kimambi kwamba Diamond anamuentertain Zari the Boss Lady, lakini hakuna kitu kingine, kwa sababu kwa sasa hivi Diamond hana mtu ambaye anaweza akapiga naye kiki. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya watu ambao siku zote hawapindishagi ni Mange Kimambi, na hapa anakuambia kwamba Dai anamuentertain tu Zari the Boss Lady, wala hakuna kitu kingine ambacho yeye kama yeye amekuwa akikifanya au amekuwa akikifanya labda kwa sababu ya kitu fulani, bali anakifanya kwa sababu tu kwamba Zari hana mtu ambaye DiamondPlatnumz hana mtu ambaye anaweza akafanya naye kiki kwa sasa hivi, na ndio maana amekuwa akimuentertain Zari the Boss Lady. Lakini pia akaendelea kusema kwamba ngojeni apate ka girlfriend kengine muone kama anafanya hii show ya cooperating na Bituki nao atasahauliwa tena upya. E bwana mtazamaji wangu, Mange anazidi kufunguka kwamba haya yote DiamondPlatnumz anajifanya vipi yupo cooperating na Zari the Boss Lady, na hii yote ni kwa sababu tu kwamba yeye kama yeye kwa sasa hivi hajapata kabinti, hajapata kasichana ambako kataweza kumweka busy DiamondPlatnumz, na ndio maana yupo na Zari the Boss Lady. Lakini akishampata binti huyo ambaye ataweza kumweka busy, basi hakuna tena hizi co-parenting ambazo zitaweza kuendelea kati yake yeye DiamondPlatnumz na Zari. So bwana Mange Kimambi anaamini kwamba DiamondPlatnumz yupo kwa sababu ya kumtumia tu Zari the Boss Lady kwa sababu ya kumuentertain, lakini hana sababu yoyote ile ambayo ni ya msingi kabisa kwa Diamond kuwa karibu na Zari the Boss Lady. Lakini pia Zari the Boss Lady akasisitizia kwamba pia katika mahusiano ama katika hii relationship au katika huu karibu wa DiamondPlatnumz na Zari the Boss Lady hakuna chochote kitu ambacho kinajulikana kama co-parenting hapo, ila tu inaonekana kila mtu hapo ana issue zake ambazo kusema za ukweli zimekuwa zikiendelea. So mtu kama Mange Kimambi ni mtu ambaye siku zote amekuwa na evidence za kutosha pindi tu kitu ambacho atakuwa anakiongea, kwa sababu siku zote Mange Kimambi amekuwa naye ni star na amekuwa akiwafuatilia mastaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila kitu ambacho amekuwa akikiongea ujue kina ukweli ndani yake, lakini pia kina evidence kubwa ambayo anaiwaza katika kichwa chake. So bwana Mange Kimambi ni kama vile uvumilivu umeweza kumshinda na kuweza kuongea vitu vingi sana, kwa sababu Mange Kimambi always amekuwa akimzingua sana Zari the Boss Lady, na hapa tunaona kabisa pale alipoweza kusema wewe si uliolewa jamani Mandela Day mwaka jana, wewe mambo gani haya unafanya mke wa Poli?
Politicians. Bana, kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Mange Kimambi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimzingua sana Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo bana kinaonekana ni kama vile sasa washakuwa wapinzani wa jadi kama vile Simba na Yanga, kwa sababu always bana Zari na Mange Kimambi wamekuwa wakizinguana sana, na this time kama vile Zari hajaweza kujibu chochote na akionekana yuko busy sana yeye na Diamond Platnumz na kufanya mambo mengine tu yaendelee, lakini pia maisha yake yeye hapo pia yaweze kuendelea. So bwana, appearance ile pale ya Zari the Boss Lady ndo ambayo inaweza kumuumbua, na ndio maana tunaona kabisa Mange Kimambi ameweza kumwataki kwa swala hili hapa, kwa sababu kila mmoja angekuwa akiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wasichana ambao ni wembamba ama ni flati, lakini kutokana na maneno ambayo Mange Kimambi ambaye ameweza kuiongea, basi unaweza kumcheki Zari the Boss Lady mara tatu tatu na utaweza kugundua je, kweli Mange Kimambi ameongea ukweli ama uongo, kwa sababu Mange kitendo cha kusema kwamba ila social media hizi jamani, yani kumbe mtu ni mnene ila picha akiposti huwezi jua. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuleta tafurani kubwa sana, lakini Mange Kimambi ameendelea kuyafungua ama kufukua makaburi ambayo yanaonekana kabisa kwa Zari the Boss Lady kwake itakuwa kama ni sumu kwake na itaweza kumwathiri sana kisaikolojia. So Mange Kimambi anaonekana kabisa kutotaka kumwelewa Zari the Boss Lady wala kutotaka hata kumkubali kwa chochote kile, kwa sababu ni kama vile hataki kumwelewa kwa zile harakati zake ambazo amekuwa akizifanya wala situation ambazo amekuwa akizifanya, bali Zari the Boss Lady ameonekana kama vile yeye kwake kuwa mwiba mkubwa sana kwa Mange Kimambi, na ndio maana siku zote Mange Kimambi amebaki kumzingua sana Zari the Boss Lady na kumuona kama vile ni mtu tu ambaye haeleweki kama alivyokuwa watu wengine ambao hawaeleweki. So kitu hicho hapo bwana ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kutokana na situation ya Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz, kwa sababu Mange Kimambi kama vile alivyoweza kusema kwamba huyu dada sitokaa kumuelewa, yani ana akili za kitoto sana. Kwa hiyo Mange Kimambi anaamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wana akili za kitoto. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa kuwa utakuwa na maoni yako mengi sana. So huu hapa ni muda wako wewe hapo kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kwamba kitu gani ambacho unafikiria kutuambia, na sisi basi fans watakuja kusupport na kukuambia je, upo wrong au upo right, na watu wengine pia wataweza kuungana na wewe na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo vitu vinaweza kuhappen.